Ahlan wasahlan wa marhaba mtazamaji, mahali popote ulipo, ni saa 1 na dakika 18 saa ni za kanda ya Afrika Mashariki. Nilikuwa na tafakari hapa nitasema vipi hivyo Kichina, mama akaniambia sema huwa nchi, nikamwambia ah, mama ndipo nina mafua. Karibu sana mtazamaji kwenye mpango mzima wa kipindi Kudzacha, ikiwa leo ni tarehe 7 Juni mwaka wa 2024, ni siku ambayo kampeni mtazamaji ya timu ya taifa ya Harambee Stars ya kufuzu kwa kombe la dunia inaendelea, na kwa mara ya kwanza historia inaandikwa, Kenya itakuwa inacheza mechi za kufuzu kwa kombe la dunia nje ya nchi yao. Kwa sababu gani mtazamaji? Ni kwamba shirikisho la FIFA ulimwenguni, la soka ulimwenguni FIFA, na vile vile pia lile la Africa CAF limesema Kenya haina viwanja vya kuweza kukidhi mahitaji ya FIFA. Lakini mtazamaji, usitie wasiwasi. Mwaka wa 2027 Kenya, Tanzania, Uganda zitaandaa kombe la mataifa bingwa barani Afrika na viwanja vyetu vimeanza kutengezwa yote tisa. Jana vilabu 19 kati ya 20 vya ligi kuu nchini Uingereza vilipiga kura kwa pamoja vikisema VAR isalie, kwa sababu kuna vilabu ambavyo vilikuwa vimesema kidogo hii VAR sijui nini, kwa hiyo VAR bana, watu wa EPL bado ipo. Lakini yote tisa, mtazamaji, karibu sana kwenye mpango mzima wa Kudzacha kwenye sehemu yetu ya uchambuzi wa magazeti. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, lakini kabla ya kuchambua magazeti nimpishe mtangazaji mwenza na yeye akuamkie Nancy Onyancha. Kuna mtu alikuwa anamuita Nancy Okware, huyu ni Nancy Onyancha, ukipenda mwite mzungu wa Kisii. Hebu muangalie kwenye TV.
Na mtazamaji, shukran kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1 na karibu kwenye Kudzacha, na hii leo tunaanza kuchambua yaliyomo magazetini kabla tuelekee kwenye mduara wa Maliwaza. Rashid.
Bila shaka mtazamaji, leo tunakuchambulia magazeti kidijitali. Hii mambo ya kuperuzi peruzi hivi tumeacha. Ala, Kudzacha tuko mbali. Hebu cheki. Na mtazamaji, taarifa ambazo zimeweza kuangaziwa panaangalia gazeti la Daily Nation, why Kenyans reject tax bill. Inasemekana kwamba idadi kubwa ya Wakenya hawataki mswada wa kifedha, lakini ajabu ni kwamba mbunge wako ndo wale wako katika mstari wa mbele wakisema kwamba hiyo bill itapita. Swali ni je, kama miongoni mwa majukumu ya wabunge ni kukuwakilisha wewe, wewe finance bill umeikataa, lakini mbunge kaikubali. Swali ni je, ilikuwa vipi? Yote tisa ni ya kuangalia angalia. Ni taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele katika gazeti la Daily Nation. Na taarifa kama hiyo mtazamaji, vile vile pia kwenye ukurasa mwingine wa gazeti la Daily Nation kuna utafiti ambao ulifanywa hapo jana, na huu utafiti unasema majority of Kenyans opposed to finance bill, yani idadi kubwa ya Wakenya hawautaki uno mswada wa fedha mwaka 2024. Kwako Onyancha.
Na mtazamaji, tukiangalia kwenye gazeti la Star, mhasibu mkuu wa serikali Nancy Gathungu amesema kuwa huenda wafanyikazi wengi wa umma ambao wamepatikana na kesi za ufujaji wa pesa huenda wasiweze kuchukuliwa hatua, kwani sheria zinazodhibiti masuala ya fedha, sheria hizo zinapaswa kufanyiwa marekebisho. Hii inafuatia bunge kuweza kusema kuwa kulikuwa na ufujaji wa shilingi bilioni 10.1 kwenye serikali iliyopita yake Rais Uhuru Kenyatta siku za mwisho, na pia wabunge ambao wanaegemea upande wa Rais William Ruto wakisema kuwa kuna malipo ambayo bado malipo ambayo yalifanyika ambayo yanaonekana kuwa yalikuwa na dosari, hivyo wakisema kuwa kulikuwa na ufujaji wa pesa. Lakini mhasibu mkuu wa serikali amesema kuwa sheria hizo za fedha zinapaswa kurekebishwa kabla maafisa wale ambao walipatikana na makosa yao ya ufujaji kuweza kuchukuliwa sheria.
Bila shaka mtazamaji, taarifa nyingine ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la Daily Nation asubuhi ya leo mtazamaji, ni kile kitandawili cha kuitambua mili 446 ambayo inaendelea kufukuliwa katika shamba la Shakahola kule kaunti ya Kilifi. Ni taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele ama imepewa kipaumbele katika gazeti la Daily Nation asubuhi ya leo. Na taarifa nyingine mtazamaji, ambao vile vile pia imeweza kupatiwa kipaumbele katika gazeti la Daily Nation, taxpayers pay Kenyan shillings 17 billion for KQ loan in 9 months. Mtazamaji, ni kwamba Wakenya ule ushuru mnaotoa katika kipindi cha miezi 9 iliyopita mumeweza kulipa mkopo ambao ulikuwa unadaiwa shirika la ndege nchini KQ shilingi bilioni 17. Ama kweli kulipa ushuru ni kujitegemea. Taarifa ambayo imeangaziwa katika gazeti la Daily Nation. Kwako Nancy.
Na kwenye gazeti la Star, mtazamaji, wabunge wameweza kusema kuwa maafisa wa KRA waweze kuchukuliwa hatua kufuatia sukari ambayo ilisemekana kuwa ya sumu iliyokuwa ikiuzwa katika maduka tofauti humu nchini, wakisema kuwa EACC iliweze kuwafanyia uchunguzi wafanyikazi hao ni jinsi na waweze kusema ni vipi waliweza kuruhusu sukari kuweza kusambazwa nchini. Sukari hiyo ilikuwa gunia 20,000 ambazo zilikuwa za kilo 50 kila gunia, ambazo zinasemekana zilisafirishwa kutoka Zimbabwe hadi Kenya, na sukari hiyo ilisemekana kuwa na sumu. Hivyo bunge wanasema kuwa wafanyikazi wa KRA ambao wanafanya katika bandari waweze kuchukuliwa hatua, kwani waliruhusu sukari hiyo kuweza kuingia nchini na kuweza kuuzwa katika maduka ya humu nchini.
Bila shaka mtazamaji, tukiendelea kukuhabarisha na taarifa ambazo zimekolezwa wino mweusi katika magazeti ya humu nchini, kidogo tupenyeze kwenye siasa. Raila supports one man, one vote, one shilling approach to revenue sharing. Sasa mtazamaji, kumbuka Raila Odinga akiwa kwenye ule mchakato mzima wa BBI, wakati ule walikuwa wanaunga mkono sheria hii ya one man, one vote, one shilling, na upande wa Rais William Ruto wa sasa wakati ule akiwa naibu na vile vile pia mbunge Rigathi Gachagua wakati ule kabla haja kuwa naibu rais walikuwa wanaipinga. Lakini katika siku za hivi karibuni, mtazamaji, ukiangalia taarifa hii jana, Raila Odinga alikutana na wale waanzilishi ama wajumbe wa kongamano lile la Limuru 3 na akasema kwamba anaunga mkono swala hili, swala ambalo vile vile pia limezua tumbo joto, kwa sababu naibu rais Rigathi Gachagua ameshikilia kwamba yeye anaunga mkono mpango huu wa one man one vote one shilling, tofauti na rais ambaye anasema anaupinga na baadhi ya wabunge. Swali ni je, kutakuwaje? Yote haya ni ya kuyaangalia angalia. Mtazamaji, taarifa nyingine nzuri ambayo pia imepatiwa kipaumbele ni kwamba Mexico hivi juzi ilifanya uchaguzi wa urais na rais wa Mexico, mtazamaji, ni mwanamke. Sasa inasemekana kwamba yule rais wa Mexico ameweza kutoa mwamko katika siasa kwa wanawake kote nchini. Kwa hiyo Nancy, ukipata nafasi hata kule Kisii unaweza ukapigania ugavana.
Na mtazamaji, mwaka wa 2027 mtaniona hapo kwenye debe. Amesema Rashid, kwa hivyo nitachukua hiyo challenge. Na kwenye gazeti la Star, tukiendelea kumalizia uchambuzi wa magazeti, inasema kuwa Kenya imeweza kununua chanjo zinazogharimu shilingi milioni 8. Mtazamaji, kama umekuwa ukifuatilia taarifa hivi majuzi, kumekuwa na upungufu wa chanjo haswa za watoto katika hospitali za umma, chanjo ya BCG, na hivyo amesema kuwa serikali imeweza kununua chanjo zinazogharimu pesa hizo kuweza kuhakikisha kuwa hazijakosekana katika vituo vya afya humu nchini.
Mtazamaji, tukimalizia malizia taarifa nyingine pia muhimu ambayo imeangaziwa katika gazeti la Daily Nation, the crisis in schools and colleges, government has not remitted billions of shillings meant for various education programs. Mtazamaji, ni kwamba kuna changamoto kubwa. Jana nilikuwa najaribu kuchakura chakura nikapata kwamba vyuo vikuu vya umma vina deni la hadi shilingi bilioni 43. Kwa hiyo mtazamaji, ni kwamba sekta ya elimu ambapo bajeti itakaposomwa tarehe 13 ni sekta ambayo inatazamiwa kutengewa kiwango kikubwa cha pesa, lakini kadiri tunavyosimama kwa sasa, mtazamaji, ni kwamba kuna hatari kubwa sana, na hususan ule mfumo mpya ya kuweza kuwadhamini wanafunzi ama kuwasaidia wanafunzi kidogo umeleta changamoto. Kwa hiyo mtazamaji, kwa sasa inasemekana kuna hali ya ati-ati, colleges hakuna pesa, universities zina madeni, shule pesa zijapelekwa. Sio mimi mtazamaji, ni ili gazeti la Daily Nation, litafute usome taarifa hizi kwa kina. Nancy.
Na basi mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha sehemu hiyo ya uchambuzi wa magazeti. Unaendelea kutazama Kudzacha, usiende mbali, tutarejea papa hapa na taarifa tukiweza kuingia katika upande wa mduara wa maliwaza muda usiokuwa mrefu.